Kuna kitu ambacho anakifanya Pedro ambacho mimi naamini pia kinapunguza uhatari wa Yanga hasa wanapolikaribia goli la mpinzani. Kuna wachezaji wamekuwa misprofiled. Nafasi ambazo wanazicheza na uwezo wao ni vitu viwili tofauti.
Wamebadilishwa majukumu.
Mfano Allan Okello. Allan Okello, Vipers timu ya taifa ya Uganda, huwa anatokea wide na mara nyingi anatumika karibu sana goli kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli.
Winga wa kulia.
Penati sana, anafunga sana magoli ya ukefu. Lakini hivi sasa kuna mechi anamtumia kama playmaker, utamkuta ana drop chini wakati timu inamiliki mpira, yeye ndo anakuwa anaanza kuichezesha timu kuanzia chini. Kwa hiyo moment nyingi za kumfanya awe karibu na goli zinakuwa ni chache, zinaangukia watu wengine ambao maybe uwezo wao kufunga magoli kama Okello ni tofauti.
Ni tofauti.
Mwingine ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua watu wanasema ni namba 10 20, lakini mimi ninavyomuona tangu amekuja Tanzania sijawahi kumuona akifurahia kucheza lile eneo. Ni mtu ambaye anatamani awe na mpira mguuni, apate nafasi ya kukimbia, ampunguze beki, yaani maeneo kama hayo apate hiyo nafasi.
Atembee. Free flowing ile
Lakini sasa ukimweka acheze nyuma ya mshambuliaji, mara ashuke chini kuchukua mipira, unampunguzia uhatari. Na wote tunakubaliana hapa, yule ndio mchezaji ambaye ana uhatari kuliko yoyote kwenye eneo la ushambuliaji ya Yanga.
Yeah.
Maana yake huyu ukimpunguzia majukumu ya kuwa karibu na goli, unaipunguzia idadi ya magoli Yanga.
Inawezekana Pacome sio kupunguzia majukumu, lakini kapelekwa eneo ambalo linakuwa lina trafficking kwa sababu eneo la kiungo ndio eneo ambalo lina watu wengi.
Sio majukumu.
Unajua ukicheza wide kwanza wewe muda mwingi unakuwa unasubiri service.
Of course.
Na ukipata service una eneo pana zaidi.
Na ukicheza wide hata hivyo watu wa kukabana nao ni wachache, sababu kule unakabana na fullback,
Ni kwa sababu unakabana na fullback tu.
Yani Pacome
lakini ukija ndani unakabana namba 6.
Ukiingia ndani mabeki 6 8 kuna mabeki
Kuna muda unakuta timu iko kwenye double pivot, anashuka 6 na 8, alafu na mabeki wengine wawili ambao wanakuka.
ya kuonyesha Pacome sio kupunguziwa, kabadilishiwa majukumu.
kawekwa eneo gumu zaidi.
Ambacho mimi naamini pia kimepunguza uhatari wake mbele ya goli. Na hata namba pia iwezekana asifikie namba za msimu uliopita kwa hicho ambacho kinaendelea.
Yeah.
Mtu mwingine pia ni Max. Max pindi msimu unaanza hoja ilikuwa inaelewa kwa sababu Yanga walikuwa hawana mtu wa kupata na Duke kwenye katikati ya uwanja.
Na Duke Abuya, yes, kwenye kiungo cha kati.
Kuna muda Buda alikuwa anaumwa. Lakini sasa amekuja Damaro na anacheza. Bado kuna mechi unamuona Max anacheza kama ITA.
Anacheza ndani.
Kwa hiyo ukifuatilia tangu Max amejua nchi hii, eneo ambalo limempa sifa na uhatari ni yeye akitokea pembeni. Na amekuwa pia akichangia namba za magoli. Lakini hivi sasa iko mbali sana goli. Kidogo jana nilimwona akicheza kama 10, lakini bado simuoni kama ni mtu ambaye anaenjoy kucheza lile eneo. Kwa sababu naye pia atahitaji kuwa na mpira mguuni, atahitaji awe na eneo zuri la kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo kuna eneo hilo ambalo pia naona linapunguza uhatari wa Yanga kwenye hizi haya majukumu ambayo wachezaji wanapewa.
Wa Yanga. Kwenye tukio la bao hapo jana la Young Africans, faulu ambayo alichezewa Maxi na yenyewe ipo kwenye discussion kwamba pale kulikuwa hakuna clear contact ambayo ingemfanya Maxi adondoke vile alivyodondoka na kuwa penalty. Penalty sio penalty.
Ni penalty.
Penalty sio penalty.
Nabaki na faida ya mwamuzi, penalty, kwa sababu siwezi kujudge kitu ambacho sina uhakika nacho, kwa sababu nilichokiona binafsi, niliona beki wa Namungo ameenda kuchapa tackling, hajagusa mpira, halafu Max kadondoka.
Yes. Ali tackle.
Automatically kwa engo ya kamera tuliyoipata sisi ilikuwa ni ngumu kujudge kama ni kweli kwa una contact ama hapakuwa na contact.
Contact haijaonekana.
Kwa hiyo pale nabaki na faida ya mwamuzi ambaye ndiye aliyekuwa kwenye engo sahihi, na ukitazama positioning ya mwamuzi ilikuwa sahihi sana. Kwa hiyo kama mwamuzi aliona palikuwa na contact, nasimama naye kwa sababu niliona Max kadondoka na sikuona beki kagusa mpira.
Abu, penalty sio penalty?
Ile ni penalty, lakini ni penalty wala haina ubishi.
Hiyo kwako ni penalty.
Lakini pia katika mazungumzo yetu lazima tuheshimu Namungo, tuiheshimu Namungo na tumheshimu Juma Mgunda.
Yes. Kocha Juma Mgunda.
Nakumbuka mara ya mwisho wakati anakwenda Namungo nilikuwepo hapa hapa na ukaniuliza swali, je, huyu mzee ana mabadiliko atakayoyaleta tofauti na haya mengine? Na mwisho wa siku ni lazima tumheshimu Mgunda.
Mgunda.
Na hata jana Yanga kilichowakosti ni kuto kuheshimu Namungo, ndicho kilichowakosti. Yaani unakuta wachezaji wakati si Namungo tu hii.
Wakakutana na shughuli.
Kumbe wanakutana na shughuli. Na kama light ile penalty ambayo Namungo ameipata refa hakuitoa. Kuna penalty ambayo ilipatikana pale.
Yeah.
Ingetolewa ile penalty, ile faulo ambayo tunaamini ilikuwa ni penalty.
Faulu ambayo tunaamini ilistahili kuwa penalty. Sasa na discussion inakuja hapo
Leo tungekuwa tunazungumza mengine.
Japo ile ilikuwa ni nje, ile ilikuwa ni nje ya box bana.
kwamba Abdalla Mwinyi Mkuu kama ile kule aliidondosha.
Shehe aligasiwa kutoka nje ya eneo la 18 mpaka ndani ya 18.
Yeah.
Alianza Zimbwe, akaja Damaro.
Fauli ilianzia nje. Akaja Damaro, yes.
Sasa Pale kwa nini kama faulu ya kuweka nje?
Ile, yani Yeah, ile ilikuwa ni foul.
Kwa sababu disturbance ilikuwepo. Lakini ilikuwa ni muamuzi aiweke kutokea wapi? Mfano juzi tumeona mechi ya Liverpool na Man City.
Nje au ndani?
Mwamuzi alikuwa Anthony Taylor.
Yeah.
Alikuwa Anthony Taylor. Akarudi bwana, hiyo goli tunafuta. Alikuwa Haaland na Szoboszlai.
Haaland na Szoboszlai, yeah.
Akarudi akafanya maamuzi ambayo kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba hapa aliporudi ilikuwa ni fair.
Yeah, yani kwenye tukio la aina ile, kwenye tukio la aina ile, kwenye mifano ya kidunia limekuwa ni tukio ambalo halina consistency ya maamuzi yanayofanana. Kwa sababu matukio mengi ya aina ile waamuzi wamekuwa wakiashiria pale lilipoanza.
Yeah. Ya kwanza.
Ya kwanza ile contact ya kwanza.
Yaani kama jana ilikuwa ni ya Zimbwe ya nje.
Yes. Yani ile Zimbwe alichokifanya ile ilikuwa ni foul ambapo ilikuwa ni nje ya 18.
Nje.
Na hata ile tukio lilipoendelea bado tutarudi kwamba ilipoanzia contact ya foul ndio tutakaporudi.
Ndio tunaporudi.
Sasa waamuzi wengi wamekuwa wakiweka pale, japo kuna mifano mingine ambayo foul inaanzia nje inaenda kuishia ndani, mwamuzi anadondoka.
Anafunika.
Mechi ya Manchester United na Burnley msimu huu ni mechi yenye mfano wa aina hii. Amad Diallo alikuwa na mpira nje ya 18.
Yeah.
Alianza kuvutwa nje ya 18. Akaenda kudondoka ndani ya 18. Tukio lilipita, likaenda kwenye VAR, likarudi, mwamuzi akaamuru penalty. Na kwa nini aliamuru penalty? Kwa maelezo ya mwamuzi ni kwamba kulikuwa kuna mfululizo wa faulu zilizofanyika na mdondoko wa Amad Diallo ulitokana na faulu ambayo ilifanyika ndani ya box. Kwamba ule mfululizo wa kushika jezi uliendelea mpaka ndani ya box.
Mpaka ndani ya box.
Kwa hiyo mwamuzi akaamuru kwa sababu wameenda kudondokea ndani, basi iwe ni penalty.
Ile ya Kante na nani na nani na Petro.
Kwa hiyo na
Hivi alikuwa Kante Kamara.
Kamara aja sasa ile kwa sababu mwamba
Ile wanavutia hii mechi.
Alikuwa ni Kamara.
akafika kwenye 18 akatia mkasi kabisa.
Ile ngoma nayo ilianzia nje.
Ilianzia nje lakini
Wamepelekana nje mpaka ndani ya penalty box.
kafika ndani mwamba akaamua kucheza tukio lingine.
Akaamua kumaliza kabisa.
Yeah. Kwa hiyo waamuzi kumekuwa kuna inconsistencies kwenye kuamuru ile tukio.
Steve Malin.
Yes, ilikuwa ni Stade Malien.
Assisted Marian ilikuwa na nili
Ni Esperance.
Esperance Benjamin
Yule sikuwa na Nabi
Au
ile ya
Kamara.
wakakosa Nabi Kamara.
tatu hiyo kwa Nabi Kamara. Kaanza kumburuza mtu kutoka kushoto kulia sile kaenda mpaka kwenye 18.
Kutoka kushoto mpaka ndani ya box wamevutana.
Kafika kamtia mkasi.
Kwa hiyo
Ile challenge ya nje ya Nabi ilikuwa ya kawaida, ila ile ya ndani ndio ilikuwa foul.
ya ndani ndio ilikuwa. Kwa hiyo Abdalla Mwinyi Mkuu jana kwenye matukio yale mawili, kwa sababu stori za waamuzi zimeshaanza. Abdalla Mwinyi Mkuu ndio kwa mwamuzi wa ile mechi jana.
Yeah.
Alikuwa mwamuzi mechi jana.
Pressure imetengenezwa kutokea pale. Simba wanaimba ile mechi ya muamuzi, bila muamuzi wasingeshinda. Lakini pia kuna angles za kamera, kwa sababu tackling ambayo ilifanywa na eneo na namna ambavyo Max alienda kudondoka, kwa watu ambao nilikuwa naangalia nao, wao ndio ilikuwa talking point yao kwamba Max baada ya ile tackling kama kulikuwa kuna sekunde za kujiuliza mpaka kudondoka. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Yaani kwamba Max alivyodondoka
Kwamba alisikilizia kidogo.
Yani ndio
yaani kwamba ile kwamba kuna mtu kama kaslide kwa nyuma hapa.
na ndio mimi kwenye ile tukio, ndio mimi kwenye ile yani ndio maana
Yaani kuna mtu kama kaslide kwa sababu kamera haionyeshi ile sliding tackle namna ambavyo yule mtu aliingia.
kwenye ile tukio ndio maana nimekwambia hivi, yani kwangu nikilitazama sina judgment ya moja kwa moja, ndio maana nabaki na alichoamua mwamuzi, kwa sababu nimeona mtu kaenda kufanya tackling hajagusa mpira, alafu naona Max kadondoka.
Pamoja. Ghafla Max kaanguka.
Max kadondoka. Kwa hiyo inawezekana hapakuwa na tackling, Max katumia advantage, ama hapakuwa na contact, Max katumia advantage ya kuona kwamba umekuja kuchapa tackling, mimi naenda chini. Au Max alidondoka kutokana either na kukosa balance ama contact ilikuwepo na ndio maana mwamuzi kadondoka.
Bana, maoni yamekuwa tofauti. Bana.